Kwa majina mimi naitwa Sipro, nafikiri wengi wanaweza kawa wanalipata hilo jina, asilimia kubwa wengi wanafahamu. Naitwa Sipro, ni msanii wa Nyanda za Juu Kusini, niko Iringa.
Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Okay, kwa mara nyingine tena Alama Online TV tuko maeneo fulani hivi kupiga story na moja kati ya msanii kutoka kusini mwa Tanzania ambaye siku ya leo ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu ni msanii mchanga ambaye anakuja lakini amefikia hatua ya kuzindua albamu. Albamu yake imecontain ngoma nyingi sana, lakini kupitia Alama Online TV tutakujuza ni albamu hiyo ina ngoma ngapi na albamu inaitwaje na yeye mwenyewe msanii atajitambulisha anaitwa nani. Eh bwana blaza, mambo vipi?
Bwana kama kawa, fresh nini.
Kama kawaida. Naona umeamua kuthubutu na kujaribu kabisa kuweza kuzindua albamu yako. Kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kuamua kuzindua albamu?
Kwanza nafikiri album kwa msanii ni kipimo. Unajua tuzungumzie hivyo kwamba hakuna kitu chochote ambacho pengine nimeona au nilikuwa natafuta pengine mauzo zaidi, kwa sababu mimi kwanza ni msanii mchanga unajua. Kwa hivyo target yangu ilikuwa nijipime uwezo wangu uko wapi kwa nyimbo zote ambazo naenda kuziachia.
Okay, na albamu yako hiyo inaitwaje na ina ngoma ngapi?
Albamu inaitwa Ndoto Yangu na ina nyimbo 12. Yes, nyimbo 12.
Na je, upatikanaji wa hizo albamu wa hizo ngoma zako zote ambazo zipo kwenye albamu itakuwaje baada ya kufanya uzinduzi hapa?
Nafikiri ilikuwa kwanza tuizindue, lakini pili tuanze kusambaza kwenye media tofauti tofauti. Ninapozungumzia media namaanisha social medias na hizi media zingine za kawaida. Kwa hivyo utaratibu ndio ulikuwa hivyo. Kwa baada ya uzinduzi huu nafikiri albamu itapanda kwenye nini media zote ambazo zinahitajika pia.
Okay, kuna kipindi fulani hivi nilipata taarifa kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao washaipostiwa na msanii mkubwa sana nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Baada ya kupostiwa vile, kitu gani ambacho kilikuja? Na sasa tumeona umekuja kuachia album, kitu gani ambacho kilikuja baada ya kupostiwa pale?
Kilichokuja pale nafikiri ilikuwa mimi nijipange kwa sababu sipo kwenye kufanya cover, mimi ni talented, yani niko na uwezo wa kufanya zaidi ya cover. Kwa baada ya pale ilikuwa ni nifanye kipimo na ndio hichi ambacho leo nakiachia pia. Yes.
Wasanii wengi sana wanasemaga kwamba album hailipi, lakini wewe ni msanii mchanga, lakini umeona umeamua kuthubutu na kuweza kuachia album. Hujahofia mambo ambayo wanasema wasanii wakubwa kwamba album hailipi?
Hapana, sikuhofia hicho. Kwanza target yangu ilikuwa muziki wafikie watu, muziki wangu kwanza wafikie watu, kwa sababu actually tumekuwa tunafanya vitu vingi na pengine ni vizuri zaidi, lakini tumevifungia. Kwa lengo ikabidi nifanye utaratibu kwamba muziki wangu wafikie wangu, kwa nini watu wangu, mashabiki zangu na nini watu tofauti tofauti. Kwa target ilikuwa kwanza muziki wafikie watu, haya sikutarget sana kwenye mauzo ya album, hapana. Yes.
Okay, na lakini album yako imecontain audio au pamoja na video?
Utaratibu ulikuwa nizindue audio kwanza, alafu baada hapo nianze kuisukuma pia kazi moja moja kwa mfumo wa video, kwa sababu actually soko limebadilika pia. Kwa hivyo ndio kitu ndio utaratibu ambao nilijiwekea mimi kama mimi, ilikuwa hivyo.
Na baada ya muda gani ambapo mashabiki wako wanaweza kutegemea kuweza kupata zile video pamoja na audio kwa wakati mmoja?
Nafikiri ni baada ya mwezi mmoja kila kitu kitakuwa wazi kwamba namna gani ambavyo nitatakiwa kuanza kuachia utaratibu wa audio wa video pia, kwa sababu baada ya audio kutoka naamini kuna maandalizi tofauti hapa katikati ambayo itabidi yafanyike. Kwa baada ya hapo nafikiri ndio mfumo wa video utakapofuata namna kuzisambaza pia.
Okay, na leo watu umekuja kwenye uzinduzi, watu wakoje, mapokeo yake yamekuwaje baada ya watu kuambia kwamba leo nazindua albamu yangu imecontain ngoma 12 ambayo inaitwa Ndoto Yangu, mapokeo yakoje kwa watu?
Mimi nafikiri kwa kadri ambavyo taarifa ziliwafikia watu ndivyo ambavyo pia ujio wao umekuwa, kwa sababu namna ambavyo niliyafanya matangazo na nilivyozisambaza taarifa pia ilikuwa nilitegemea hiki kitatokea. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo nimeliona na nilitegemea pia kulingana na ambavyo nilifanya maandalizi yake.
Wewe kama msanii wa Nyanda za Juu Kusini una mtazamo gani kwa mziki wa nje? Kwa sababu tumeona kusini mwa Tanzania ngoma zinazidi kubaki huku kwa zivuki mipaka na kwenda mbali zaidi. Wewe una mtazamo gani?
Kifupi ni kwamba nafikiri ni aina ya mziki ambao tunakuwa tunafanya, kwa sababu wengi tumekuwa tunafanya vitu kwa mazoea kwamba kwa sababu watu wanafanya mziki basi wacha na mimi nifanye tu mziki, lakini huna target kwamba nafanya mziki wa aina gani au unatakiwa kuwafikishia kina nani huu mziki wangu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kwamba mimi naenda kinyume na mawazo, kwa sababu nalisoma soko alafu najua niishi na watu wanaopenda mziki kwa namna gani, nifanye mziki wa namna gani ili uweze kuwafikia watu. Kwa imani pia albamu yangu itavuka, kwa sababu mziki wangu haujatenga watu kwamba huu ni watu fulani wanapaswa kusikiliza afu huwa hivyo. Hapana, mziki wangu kila mahala utafika kwa sababu ni mziki mzuri pia.
Okay, neno la mwisho la kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama saizi kupitia Alama Online TV.
Jambo ambalo nawaambia ni kwamba kwanza ni waombe waipokee albamu yangu, lakini pia wampokee Sipro kama Sipro, kwa sababu na imani kuna kazi nyingi nzuri. Kwa hivyo wakinipokea na imani ni hamasa kubwa ya wao pia kunifanya mimi nizidi kufanya vitu vizuri pia zaidi. Yes.
Bana, huyu alikuwa ni Sipro kutoka kusini mwa Tanzania ambaye nimepiga naye story maeneo ya Saigon Night Club ambapo alikuwa anazindua albamu yake yenye ngoma 12. Tumpokee vizuri kabisa. Albamu yake inaitwa Ndoto Yangu. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ, nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia Alama Online TV, channel namba 1 ambayo inakuletea update kali sana kutoka kusini mwa Tanzania. Kana sisi tuna mengi sana kwa ajili yako. Dada, habari yako?
Salama.
Habari ya kazi?
Salama tu.
Usiku wa leo hapa naona umefika. Kitu gani ambacho kimekusukuma umeamua kuja siku ya leo?
Nimekuja kwa sababu ya uzinduzi wa Simple. Yeah.
Na wewe umekuja kama nani katika uzinduzi huu hapa?
Mimi nimekuja kama ni mtu wa karibu na Simple.
Okay, jitambulishe basi watu wakujue wewe ni nani na mtu wa karibu na Sipro aweze kujua jina lako halisi.
Kwa jina naitwa Esther. Madam Esther. Yeah.
Madam Esther, umeniambia wewe ni mtu wa karibu sana na Sipro. Kitu gani ambacho unakiona kwa Sipro?
Yaani Simple naona kama ni msanii mzuri ambaye anakuja. Yaani akipata support Simple atafika mbali sana. Ni mtu anaimba vizuri, anavutia. Kwanza anaweza kuwateka mashabiki. Hivyo tu.
Okay, neno la mwisho la kuambia watu ili waweze kuendelea kumsupport Sipro.
Naomba watu waweze kumsupport hasa Mafinga, kwa sababu najua sehemu zingine Simple bado hajafahamika, lakini kwa Mafinga anafahamika vizuri. Simple yuko vizuri, anaimba vizuri. Yaani akipata support Simple atafika mbali sana. Yeah.
Wewe umekuja kama nani hapo kuna issue nzima ya Sipro?
Mimi nimekuja kama music producer ambaye nimetengeneza nyimbo 11 kwenye hiyo albamu yake na kufanya mixing pamoja na mastering.
Okay, kitu gani ambacho umekiona kwa Sipro mpaka ikakushawishi uweze kufanya naye ngoma 11 na siku ya leo kuja kwenye uzinduzi?
Nafikiri ana juhudi lakini pia anajua nini anakifanya, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Okay, lakini upande mwingine tena niko na jamaa mwanangu, nakwaje?
Poa poa, ni aje brother?
Kama kawa.
Good kabisa.
Watu wanakujua kama nani?
Painkiller, Painkiller.
Painkiller Mafinga King, au sio? Hebu tuambie siku ya leo umeweza kuhudhuria hapo katika siku ya uzinduzi wa album ya Sipro, au sio? Yeah. Kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kama Painkiller kuja kuna uzinduzi huu hapa?
Kwanza jamaa anajua nini anachokifanya, anapenda muziki wake anaoimba, pia nimeshiriki kwenye albamu yake. Yeah.
Ngoma gani ambayo umeshirikiana naye?
Inaitwa Lawama.
Lawama. Painkiller, nikuulize swali, hivi Sipro ni mtu aina gani ukitoa na kujitambua ambavyo umesema?
Sipro jamaa mmoja ambaye yuko humble sana, kwa mtu usiyemjua kwanza, yani vitu anavyofanya nayo ukimuona ni vitu viwili tofauti. Yeah, ndo mimi huwaga namdefine hivyo Sipro. Yani ni mtu mmoja ambaye yuko humble, humble sana, very humble. Yeah.
JonaMaster, wewe kama producer unamuona wapi Sipro?
Nafikiri akiongeza juhudi atafika mbali zaidi. Kikubwa serious nia na focus.
Si Painkiller, turudi tena kwako. Wewe kama msanii unamchukuliaje Sipro kama msanii mwenzio? Yaani unamuona kwa umbali gani?
Sipro namuona ni mtu ambaye yani narudia tena kauli niliongea, yani Sipro namuona mtu ambaye yani yupo mbele ya muda. Sipro anaishi mwaka 2022 sasa hivi.
Okay.
Naweza nikamsemea hivyo kwa sababu nimekaa nimeangalia kwenye review album yake, nimeona kuna vinu vikali sana ambavyo sijajutia mimi kuvisikia, unajua. Alafu na baba yake nilikuwa na ratiba yangu mimi kusafiri leo, imebidi cancel ratiba yangu, nikasema no, ngoja ni chill na mwana niangalia na nini vingine vya zaidi. Yeah.
Okay, huyo alikuwa ni Painkiller, lakini hapa nimalize na JonaMaster ambaye ni producer. Wewe kama producer, ngoma gani ambayo umeikubali na ukaifanyia kazi vizuri na ulipenda tangu studio ikiwa inafanyika?
Ngoma zote kali. Ngoma zote kali, hamna bora nini, ngoma zote kali. Hatujaibahatisha, hatujai kuotea.
Huyu alikuwa ni producer, lakini pia nilikuwa na msanii kutoka kusini mwa Tanzania ambao umesababisha issue nzima leo ya Sipro imeweza kwenda poa kabisa. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ behind the MSC, lakini nyuma ya kamera anaitwaga Director Tenye Brown, amefanya mambo amekaa poa kabisa, tumeng'aa kama unavyotuona. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification ili uweze kupata update nyingine nyingi sana kutoka Alama Online TV. Kana sisi tuna mengi sana kwa ajili yako, usitoke hapo.